Wewe ndugu yetu Rigathi Gachagua Waminyo, tunataka usimame kidete, tunataka usimame kidete, ueleze ni nini deni yako Raila Amolo Odinga ako naye. Tunaona ukienda kwa choo mtu unaanza kuongereza ni mambo ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga amekukosea nini wewe ndugu yetu Rigathi Gachagua Waminyo? Sisi tunataka usimame kidete, uelezee wa Kenya, uelezee wa Kenya. Wewe Rigathi Gachagua, wewe uelezee wa Kenya, utuambie Raila Amolo Odinga Jakomu baba ako na deni yako ingine gani? Kwa maana tumeona ukienda choo mtu unafikiria ni Raila, ukienda kutembea shughuli zako mtu unafikiria ni mambo ya Raila, ukienda kupeleka nyanya yako sokoni kununua mboga ni Raila Amolo Odinga. Ukienda kwa shamba mtu unafikiria ni mambo ya Raila Amolo Odinga. Ukienda kufua nguo, bibi yako akifua nguo mnafikiria mambo ya Raila Amolo Odinga. Sisi tunataka usimame kidete, uelezee wa Kenya pesa ngapi Raila Amolo Odinga hako naye yako, uelezee wa Kenya. Hiyo ndio tunataka, kwa maana tumeona umeendelea kuongea Raila Amolo Odinga, sisi hatujui. Sisi ndio supporters wake, nafaa tuongee kuhusu baba Raila Amolo Odinga. Na wacha nikuelezee leo, wacha nikuelezee wewe wa minyoo, wewe Rigathi Gachagua wa minyoo. Mimi nakuambia wewe ni mtu ovyo. Wewe ni ule mtu akili yako inachanganyikana na sewage pamoja na mavi ya punda na mavi ya nguruwe. Raila si nyanya yako, mahali ukienda kila mahali unataja Raila Amolo Odinga. Na sisi tulikuambia ya kwamba hii harufu yako inanuka Kenya nzima, sisi hatutaki. Na nikakuambia ya kwamba wewe harufu yako inanuka, nguo zako zinanuka, rongi zako zinanuka, sokisi zinanuka, viatu inanuka Kenya nzima. Hiyo mwili yako kuanzia kichwa mpaka kidole inanuka Kenya mzima. Sisi tukasema ya kwamba sisi hatutaki mambo yako. Raila Amolo Odinga amepigania vitu ngapi katika nchi yetu? Na sisi tunataka utuelezee ni kitu ingine gani umepigania katika nchi yetu isipokuwa kuenda kwa haya goons, kuenda kupora vitu za wananchi, kuenda kwa haya goons kupora mali ya Wakenya, kuenda kupora mali ya wananchi wetu katika nchi yetu. Hiyo ndio kitu peke yake tunakukumbuka. Lakini Raila Amolo Odinga, angalia vitu amepigana katika nchi yetu, ni vitu ngapi amepigania katika nchi yetu? Na wewe ni nini unapigania isipokuwa kwa haya goons, kuenda kupora mali ya wananchi, eh? Kupora mali ya wananchi, wananchi wanaendelea kukaa kwa ufukara, na wewe unataka kuleta, eh? Na wewe unataka kuleta ufukara katika nchi yetu. Tunataka utuelezee na sisi hatujui utatoa pesa wapi. Zile police station zilichomeka ugharamike, na wale watu walipoteza vitu zao ugharamike. Wewe wa minyoo Rigathi Gachagua, wewe Rigathi Gachagua, mimi nakuambia wewe ni mtu ovyo kabisa katika nchi yetu, na hata ufai hata kidogo. Unaenda Amerika kwenda kuongea na Wakikuyu, kwani Wakikuyu wako Amerika peke yao? Hakuna Wakisii wako hapo. Ndio maana mimi nakuambia wewe ni mtu ovyo. Akili yako umechanganya sewage na udongo pamoja na mavi ya punda na mavi ya nguruwe, na harufu yako inanuka Kenya nzima. Sisi hatutaki harufu yako. Mimi nakuambia wewe Rigathi Gachagua wa minyoo, na kuanzia leo ukome kabisa, uachane na Raila Amolo Odinga. Uwache, mimi nakuambia Rigathi Gachagua, wewe, uachane na Raila Amolo Odinga, wachana na Raila Amolo Odinga. Sisi ndio supporters wake, tunaweza simama tuongee kitu. Wewe wende uongee hizo vitu zako za upusi, wewe ende uongee hizo vitu zako za upusi, sisi hatutaki na hatuna haja. Lakini papa akikohoa na sisi tunakohoa, papa akiinua mkono juu na sisi tuinua, papa akituambia tuna turn left, papa akituambia tuna turn right. Kwa hivyo usikuje ukafikirie papa ni nyanya yako. Raila Amolo Odinga si nyanya yako. Raila Amolo Odinga sio pipi yako. Ura anakufulia nguo, hizo nguo zako zinanuka na harufu yake inanuka Kenya mzima mpaka hiyo mdomo yako. Pila kumpavu wewe Rigathi Gachagua. Mimi nakuambia Rigathi Gachagua, pila kumpavu wewe na uheshimu Raila Amolo Odinga, my friend. Mimi nakuambia kama utamheshimu Raila Amolo Odinga, nakuambia kama utamheshimu Raila Amolo